As I told you before, tunapokea wageni mbalimbali wakiwemo viongozi wa vyama na serikali, lakini pia celebrity mbalimbali kutoka mkoa wa Simiyu. Pembeni yangu naye mwenyekiti wa mtaa Somanda, eneo ambalo ndipo matangazo yanaporuka, maeneo ambayo kituo cha Nyanza FM kilipo, Mheshimiwa Maduhu Magashi, mwenyekiti wa mtaa Somanda, ambaye naye amejoin na sisi kusherehekea anniversary ya mwaka mmoja. Habari za jioni mheshimiwa.
Salama tu.
Ni pengine ni kipi ambacho unaweza ukazungumza na wananchi ambao kabla hawakukifahamu kwa mwaka mzima ambao wewe umeexperience matangazo kutoka 99.5 Nyanza FM?
Kwanza ni furahi kwa sababu matangazo yanatoka kwenye eneo ninaloliongoza mtaa wa Somanda. Mimi kwa majina naitwa Masanja Maduhu Magashi, mwenyekiti, ambapo hii huduma ipo mahala pale ninapoongoza mimi. Cha kwanza nimefurahishwa na matangazo yanayotoka ambayo yanaelimisha watu mbalimbali hususa vijana katika kipindi cha mbashara, kwa sababu wanapata elimu, wanapata fursa ya kupata kazi. Kwangu ni fursa kwa sababu tunapunguza watu ambao ni, yani tunapunguza watu ambao ni korofi Katika jamii.
katika jamii. Zungumza kwa uzuri sana. Pengine kwa uchache, ni sikuchoche sana uweze kuingia ndani. Ni kwa jinsi gani redio ya Nyanza FM imeweza kurahisisha kazi zenu za kiserikali katika kuwafikia wananchi?
Kwanza inaturahisishia kwa sababu watu wanapata fursa kwa ajili ya matangazo yanayotoka pale. Ina maana hata kama mtu yuko mbali, basi anaweza akapata kwa urahisi, kwa sababu redio inapotangaza watu wanasikika kwa wingi na wanapata taarifa kwa uharaka.
Shukrani sana. Cha mwisho, unaweza ukazungumza kipi na watazamaji wa Nyanza TV kupitia YouTube channel yetu, lakini pia wasikilizaji wa Nyanza FM Radio kwa mwaka wa pili sasa wa matangazo unaokuja?
Mimi naamini kwa sababu ndo tulikuwa tumeanza, sasa hivi ina maana itaboreka zaidi na itasikika zaidi ndani ya nchi na nje ya nchi.
Naam, shukrani sana. Huyo alikuwa ni mwenyekiti wa mtaa wa Somanda. Umemsikia amezungumza vyema kabisa kupitia hapa Red Carpet, eneo ambalo tutafanya mazungumzo na wageni wengi wakiwemo viongozi wa vyama na serikali, wageni mbalimbali mashuhuri kutoka pande zote za nchi, hususan katika mkoa wetu wa Simiyu. Endelea kubaki na sisi kupitia channel yetu ya YouTube inaitwa Yohana Ikumbo, nyuma kamera ni Amos Makali.